Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Nina mengi kwa ajili yako. Mimi ni Mukhsin Mambo. Mtazamaji, katika Mawazo Pevu utaweza kupata tahariri katika mada husika, maoni yako kwa kufuata hapo ulipo, na pia tutasoma maoni yako uliyotutumia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia unaweza kutweet kupitia ukurasa wetu wa Twitter @MawazoPevu, au unaweza ukanitweet mimi mwenyewe @Mukhsin Mambo. Mtazamaji, katika Mawazo Pevu hii leo tunajadili siku ya televisheni duniani. Je, maudhui yanafuatwa? Siku ya televisheni duniani. Je, maudhui yanafuatwa? Mtazamaji, kabla ya kulijadili hili kwa undani zaidi, tupate tahariri. Televisheni au kwingineko ikijulikana kama runinga imeleta mabadiliko makubwa katika mtazamo wa vipindi, hususan kwenye nchi ambazo awali redio ilikuwa imeshika kasi. Televisheni ina umuhimu wake katika kuhabarisha, kuelimisha na hata kuburudisha, na ndiyo maana tarehe 21 ya mwezi Novemba imetengwa kuwa siku ya televisheni duniani. Hata hivyo, maadhimisho ya nyakati hizo yanakuja na mengi zaidi wakati huu ambapo nchi zinazoendelea zikiwa katika utaratibu wa kuondoka kwenye mfumo wa zamani wa analojia na kuingia kwenye mfumo mpya wa dijitali. Mageuzi haya yanafanyika wakati ni idadi ndogo sana ya wananchi wenye kumiliki au kupata fursa ya kuona televisheni. Isitoshe, televisheni katika nchi masikini zinakumbwa na changamoto ya ukosefu mkubwa wa vifaa. Hivi sasa televisheni imekuwa sehemu muhimu ambayo haiwezi kukosekana katika maisha ya kila siku ya wananchi wa Tanzania. Kwa kutazama televisheni, watu wanaweza kufahamu mambo mengi makubwa ya nchi na ya nchi za nje, na kwa kutazama televisheni wanapata burudani za kila aina. Pamoja na aina za uenezi wa habari zinavyoendelea haraka na kuwa nyingi, katika miaka ya hivi karibuni, sekta ya televisheni imekabiliwa na ushindani mkubwa zaidi, na vituo mbalimbali vya televisheni vinajitahidi kubuni vipindi vipya na vimejitokeza vipindi vingi vinavyowavutia watazamaji. Vipindi vinavyovutia watazamaji. Vipindi vya burudani ni vipindi vinavyovutia watazamaji wengi na matangazo mengi ya biashara kwenye televisheni nchini Tanzania. Watu pia wanaweza kuangalia vipindi mbalimbali kutoka nchi za nje. Kwa mfano, matangazo ya moja kwa moja ya mashindano ya ligi ya soka nchini Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na Italia, filamu na picha za katuni na maonyesho ya mambo mbalimbali. Televisheni inaweza kuwa kifaa chenye nguvu cha kufundishia. Inaweza kufundisha kuhusu watu na nchi ambazo huenda hatutawahi kuzitembelea. Tunatazama habari za matukio yanayotokea wakati huo huo upande mwingine wa dunia. Tunajifunza kuhusu siasa, historia, matukio ya sasa na utamaduni. Televisheni huonyesha maisha ya watu wanaokumbwa na msiba na wale wanaopata ufanisi. Hata hivyo, vipindi vingi vya televisheni havifai wala havifundishi. Yamkini wachambuzi wengi wa televisheni ni watu ambao hupinga vikali picha nyingi zinazoonyesha jeuri na ngono waziwazi. Kwa mfano, uchunguzi mmoja uliofanywa nchini Marekani ulionyesha kwamba vipindi viwili kati ya vitatu vinaonyesha ngono, na huo ni wastani wa maonyesho 6 kwa saa. Wafanyabiashara hutumia mabilioni ya dola kila mwaka kutangaza biashara, kwani wanajua kwamba watazamaji huathiriwa na wanachoona na kusikia. Mnamo mwaka 2004 kampuni ya Coca-Cola ilitumia dola takriban bilioni 2.2 kutangaza bidhaa zake ulimwenguni pote kupitia habari zilizochapishwa, redio na televisheni. Je, walifaidika kwa kutumia pesa hizo zote? Mwaka huo kampuni hiyo ilipata faida ya takriban karibu dola bilioni 22. Watangazaji wa biashara wanatambua kwamba huenda tangazo moja lisibadili tabia za watu. Badala yake, wao hufahamu kwamba likirudiwa rudiwa kwa miaka mingi litakuwa na matokeo. Sekta ya televisheni nchini Tanzania inakabiliwa na fursa nzuri ya maendeleo na pia changamoto kubwa. Kwa upande mmoja, maendeleo ya haraka ya uchumi nchini Tanzania yameiletea sekta hiyo fursa nzuri ya kujiendeleza, na kwa upande mwingine, aina za uenezi wa habari zimekuwa nyingi. Kwa mfano, televisheni kwenye mtandao wa internet na simu za mkononi zinaendelea kwa haraka. Ili kuongeza nguvu za ushindani, sekta ya televisheni nchini Tanzania Lazima iendeleze uvumbuzi bila kusita, ndipo inapoweza kukidhi mahitaji ya watazamaji yanayoongezeka siku hadi siku na kuwavutia wawekezaji wa matangazo ya biashara. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mawazo Pevu mara baada ya kupata tahariri hiyo. Sasa tuende moja kwa moja kusikiliza baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakielezea kuhusiana na mada yetu kuu inayozungumza kwamba siku ya televisheni duniani, je, maudhui yanafuatwa ipasavyo? Tuwasikilize.
Ethics za media kwa Tanzania zinazingatiwa, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo wanafanya hizo ethics yani hazizingatiwi sawa. Yani kama kuna nchi nyingine pia wanapiga nyimbo, kuna nyimbo fulani ambazo hazina maadili, unakuta yani TV inapiga zile nyimbo bila kuzingatia yani masharti, bila kufuata yale masharti na kanuni.
Kuhusu maadili ya kwenye TV sana sana kwa watangazaji, hawafuati vile ethics zinavyotakiwa. Kwa mimi kama nilosoma, naona wako kinyume kidogo, kwa sababu utakuta jinsi wanavyoongea, hata zile lafudhi zao, maneno yao wanaongea, wanatumia sana ujana mwingi kuliko jinsi maadili yanavyotaka kama media. Kingine jinsi wanavyovaa, kama tunavyojua television, kila mtu anaona, mtoto mkubwa, mzee, kijana, kwa jinsi pia wanavyovaa wapo kinyume na maadili. Kuna wengine wanavaa kabisa half naked, na pia video zao wanazozionyesha, wanazozipresent, nyimbo nyingi ambazo zipo kwenye maadili. Unakuta hata BASATA nao wako katika kuzuia zuia sana, japo wanashindwa kwa hizo zingine za kizungu ambazo wanazitoa. Inakuwa ipo kinyume cha maadili.
Kiukweli kuelekea kwenye siku ya vyombo vya habari duniani hususan TV, maadili kiukweli kabisa hayafuatwi kwa sababu una asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya kazi katika hizi media ni wale ambao hawajasoma, kwa hawajui maadili ya kufanya kazi katika hivi vyombo. Kwa unaona kabisa ni ngumu sana kwa wao kufuata maadili. Like kama ingekuwa wanatengeneza mazingira ya kuwafanya wanaofanya kazi ni wale wenye uweledi, maanake walioingia darasani, nafikiri kabisa kwamba wale walikuwa na elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na swala la utendaji kazi katika maeneo ya televisheni.
Swala la ethics naweza nikasema halifuatiliwi vile ipasavyo, kutokana na media houses sasa hizi zinaangalia sana biashara. Katika kuangalia biashara, ukiwa unafuata sana zile ethics inakuwa sio. Kwa mfano kama kuna wadhamini ambao wana mdhamini ili aje kwenye nanilia kwenye television yako au kwenye media yako, anakuwa anaangalia wale viewers ambao wanakuwa wanafollow ile pale channel yako, sawa. Kwa hiyo na ukiwa unafanya sana vitu ambavyo haviwa inspire watu kuangalia television yako, inakuwa watu wanakuwa na watu, mdhamini anaangalia kwanza watu, akishaangalia watu anakuja kwenye swala zima la kudhamini au kuchukua kitu fulani kwenye media house yako.
Kwa upande wangu mimi tukiangalia about medias, kweli medias nowadays hazifuati zile regulation au tunasema ethics kwa wale waliosomea kuhusu medias, kwa sababu unakuta medias nyingi wanakuwa wanafata vile watu wanavyotaka, lakini sio kama vile ethics zinavyosema.
Na mtazamaji, hakika umeweza kusikiliza mitazamo hiyo tofauti kutoka kwa wananchi hao wakizungumzia kuhusiana na mada yetu kuu tunayozungumza siku ya leo kwamba siku ya televisheni duniani, je, maudhui yanafuatwa ipasavyo? Kulijadili hili kwa undani zaidi, leo hii nimemwalika hapa studioni ndugu yangu hapa Issa Mbura ambaye yeye ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana ndugu yangu katika kipindi chetu cha Mawazo Pevu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Naam, kwa kufuatilia tangu kuasisiwa kwake televisheni, unadhani imeleta manufaa yapi mbele ya jamii kwa ujumla, televisheni kwa ujumla?
Kwa ujumla wake unaweza ukasema kwamba televisheni kama vilivyo vyombo vingine vya habari imekuwa mstari wa mbele sana na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuelimisha jamii, kuipa mwangaza ama kuipa jicho la kutazama yanaendelea kwenye jamii.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu ukiangalia televisheni kama televisheni ina nguvu kuliko vyombo vingine vyote vya habari kwa sababu inabeba vitu viwili kwa wakati mmoja, picha pamoja na sauti.
Na sauti.
Sasa ile inaongeza ile shauku ya mtu kutaka kujua kinachoendelea. Kwa hiyo ikishaongeza ile shauku, basi mtu anaichagua ile televisheni kuliko chombo kingine, na kwa kupitia hiyo televisheni basi tunaona Kwa Tanzania kwa ujumla, Watanzania wengi wamekuwa wakikimbilia televisheni kama ndio chombo chao rasmi cha kupata ama kutafuta habari. Na ukiangalia hata wapashanaji habari wenyewe, waandishi wa habari na kadhalika, na wale watu ambao wana habari wanataka waziwasilishe kwa jamii, wamekuwa wakichagua chombo cha televisheni zaidi kuliko vyombo vingine, wakiwa wanadhani kwamba kwanza ni rahisi kwa Mtanzania kuelewa kwa haraka, kwa sababu basi kama hataelewa yale maneno walau picha inaweza ikazungumza zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuelimisha jamii.
Pamoja na mafanikio hayo, lakini bado kuna asilimia kubwa ambao watu hawawezi kuwa na chombo hicho, televisheni, hawapati yale matangazo ya televisheni. Hilo unalizungumzaje?
Ni kweli, na ukiangalia, yes, ukiangalia ni kweli, na ndio maana mimi nahitaji ya televisheni kama ni chombo cha pili ukiacha radio, kwa sababu radio ni rahisi zaidi kwanza, na imekuwa ni, tunasema ni mobile, yani mtu anaweza akatembea nayo akafika kokote.
Na hasa vijijini kwa mfano. Ndio.
Televisheni imekuwa ni shida labda sasa hivi kwa kupitia simu zetu tunaweza tukatazama televisheni kwa kiasi fulani.
Popote pale.
Lakini ukirudi kwenye swala lako la msingi kwamba Watanzania wengi bado hawana televisheni, ni kweli, lakini je, wanafanya nini? Ukiangalia vijijini kwa mfano, ukweli ni kwamba kwa wale watu wachache wenye televisheni, kwa survey ndogo ambayo tumekuwa tukiifanya, ni kwamba wao wamekuwa wakipata wageni wengi, wengi sana, hasa nyakati ama muda wa habari unapofika. Na hao wageni wanakuja kwa sababu gani? Wanakuja kwa sababu wanataka kutazama televisheni. Ukija hata mazingira haya ya mjini Dar es Salaam na kadhalika, nyakati za jioni ukipita mitaani utagundua kwamba kwenye hivi viduka na vioski ambavyo wanakuwa na televisheni kwenye maduka yao, utakuta watu jioni wanajazana pale kutazama televisheni. Kwa uzuri wake, uzuri wa televisheni sio chombo cha mtu mmoja. Huwezi ukakaa ukasema kwamba natazama televisheni peke yangu. Ndio unaweza kufanya hivyo, lakini inatoa fursa kujumuika na watu wengine wengi na kutazama televisheni. Kwa hiyo televisheni moja inaweza ikafikia Watanzania wasiopungua 15 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naamini na naona kabisa kwamba ndio changamoto, bado kuna Watanzania wengi hawana televisheni, miundombinu haijawafikia ya kuwawezesha kuweza kung'amua zile signal za televisheni, lakini kwa kiasi fulani bado tunaweza tukasema kwamba imefanikiwa. Yani kama ambavyo ililengwa kwamba inahitaji kuhabarisha watu na kuwapa watu taarifa vile inavyopaswa, basi imefanikiwa kwa kiasi fulani.
Na hata tukiangalia kama unavyofahamu tulihama kutoka analogia tukaingia dijitali.
Dijitali, ndio.
Unadhani tangu tutoke analogia kwenda kwenye dijitali bado kuna watu ambao wana umuhimu wa kupata televisheni? Kwa sababu naamini kabisa kwamba watu wengi sana walikuwa wanapenda mfumo wa analogia na wakati huo ilikuwa ni idadi ni kubwa sana. Sasa tangu tulikohama huko tukatoka kwenye analogia kwenda kwenye dijitali, unadhani bado televisheni watu wanaweza kuipata kwa urahisi?
Labda tusubiri tuone tafiti zitasemaje, kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika kwa muda mfupi sana. Ni mabadiliko ambayo bado yanaendelea. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa, bado kuna ule mwamko wa kutaka kuifikia televisheni kwa njia katika mfumo wa dijitali. Ukiangalia hizi televisheni za tumbo zimekuwa phased out kabisa. Sasa hivi hata kwenye maduka hizi ambao wanauza used hukuti tena, ni flat screen ndo zinakwenda.
Hazipo sasa hivi. Sasa hivi ni flat.
Kwa hiyo labda hiyo imepelekea pia Watanzania wengi kuendelea sasa kutafuta namna ya kupata televisheni na kupata vingamuzi na kutazama televisheni. Kwa hiyo yes, dijitali imetuathiri, lakini imetuathiri kwa muda gani? Tuko katika transition ambayo hatusingeepuka. Mimi nadhani ilikuwa ni wakati wa kusema jamani, haya mabadiliko ni mabadiliko ya kidunia na mabadiliko chanya, twende nayo, tusichelewe.
Sasa twende kwenye maudhui yenyewe ambayo ndio tunayoyazungumza siku ya leo.
Naam. Naam.
Ukitazama televisheni unadhani maudhui yanazingatiwa ipasavyo kwa ujumla wake?
Unapozungumzia maudhui, nadhani inabidi pia tuanze kwanza kwa kuelewa muktadha, yani nini hasa, in what context tunazungumzia maudhui. Tunapozungumzia maudhui katika mazingira ya Kitanzania, tunazungumzia pia na kanuni ambazo zimewekwa na watu ambao wana mamlaka ya kusimamia masuala haya matangazo kwa njia ya vyombo vingi tofauti tofauti vya habari.
Ndio.
Na ukiangalia kwa mfano TICRA wanasema wazi kabisa kwamba utaratibu wetu ni kwamba maudhui lazima yawe 60% local na 40% yatoke nje ya Tanzania. Sasa swali hilo ni swali la msingi ambalo ukichambua hizi televisheni leo hii ukiangalia kwa kiasi gani wamezingatia hilo, utagundua hapo tayari kuna shida. Yani huoni ule uwiano wa maudhui ambao tunasema ni 60% Ya Kitanzania na asilimia 40 kutoka nje. Unakuta asilimia kubwa yale maudhui yanatoka nje ya Tanzania kuliko hata yale ya Kitanzania kama Tanzania kama ambavyo inatakiwa kuwa kwa kufuata kanuni. Lakini ukijaribu kuangalia sasa mnyambuliko wa vile vipindi, aina gani ya vipindi ambavyo vinarushwa kwenye televisheni, utagundua nguvu kubwa imewekezwa kwenye habari na michezo.
Na michezo.
Ndio aina ya vipindi ambavyo vinazalishwa na vinawafikia Watanzania na vinapendwa na Watanzania, ni kweli. Lakini huku kwenye vipindi vya aina nyingine nguvu ni ndogo, aidha kwenye rasilimali watu inayotumika kuzalisha hivyo vipindi au ukiangalia hata aina ya hivyo vipindi, tunaendelea kupata tu hizi talk shows na magazine shows, reality TV shows kwa uchache, lakini ukiangalia vipindi vingine vingi vizuri vinatoka nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Hiyo ni changamoto. Ukija sasa kwenye swala la maadili,
Tutazungumza hilo swala la maadili, lakini vivyo tutazungumzia swala la gharama.
naam,
Asilimia kubwa ya televisheni zinazungumza kwamba gharama ni kubwa sana kutengeneza vipindi vya ndani, na ndio maana unakuta kuna independent producers ambao wanaleta vipindi au televisheni inaamua kununua kutoka nje kwa sababu ni gharama kubwa, na ni changamoto kubwa ambayo tunaweza tukaizungumza mara baada ya mapumziko mafupi, kutengeneza vipindi vya ndani hapa.
sawa sawa sawa.
Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na swala zima la hii siku ya televisheni duniani. Je, maudhui yanafuatwa ipasavyo? Tutapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tafadhali usiondoke. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na siku ya televisheni duniani. Je, maudhui yanafuatwa ipasavyo? Ndilo tunalozungumzia, na hapa studioni naye ndugu yangu hapa Issa Mbura ambaye yeye ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukizungumza mengi kuhusiana na siku hii ya televisheni pamoja na maudhui yake. Ni kusomee maoni yako ambayo umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook, na wa kwanza huyu ni Albert Besilides kutoka Tegeta, anasema kwamba katika nchi nyingi zinazoendelea bado televisheni hazijafikia watu wengi, hasa vijijini. Watu wa huduma ya televisheni waangalie utaratibu wa kufikisha huduma zao hasa vijijini kwa kushirikiana na serikali. Asante sana. Mwingine ni Peter Hussein Hamisi. Ni siku mbili rais ametia sahihi kwenye mswada wa vyombo vya habari uliopitishwa kwa wingi wa wabunge wa chama tawala. Maoni yangu kwa kuwa Mheshimiwa Rais karidhia, ngoja tuone utekelezaji katika vyombo hivi vya habari. Kwa kweli televisheni ni majipu yanayohitaji kutumbuliwa. Haya, asante sana. Mimi ni Peter Hamisi Hussein kutoka huko Misungwi, Mwanza. Asante sana. Na wa mwisho kabisa ni Juma Ngimba anasema kwamba maudhui, kuna baadhi ya televisheni bado zipo sawa kabisa. Naweza kusema hapa kwetu vituo vya televisheni vipo safi na pia vina heshima na wanajitahidi kwa kweli. Haya, asante sana Juma Ngimba kwa mtazamo wako huo, tukiwa bado tunaendelea. Haya, hebu kabla hatujagusia zaidi kwenye maadili ambapo ni swala ambalo la msingi sana, hebu tugusie kuhusiana na huko kwenye maudhui yenyewe kwamba vyombo vingi vya habari na hususan hizi televisheni zimekuwa zikilalama kuhusiana na masuala mazima ya gharama zinazotumika kutengeneza vipindi vya ndani, na ndio maana asilimia kubwa ya televisheni hivi sasa zinaamua kununua vipindi kutoka nje na independent producer ambao wanakuja kuleta vipindi, then wanaingia mikataba pande mbili kati ya huyo independent pamoja na mwenye televisheni. Hilo unalionaje? Unadhani linaweza likachangia tukapata ile content ambayo inahitajika au maudhui ambayo yanaendana na jinsi mamlaka zinavyohitaji?
Wakati tuko kwenye mchakato wa kuhama kutoka analojia kwenda dijitali, TICRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, wakati wanashamirisha ule mchakato walitoa public consultation documents ambazo ndani yake walizungumzia ile value chain na wakaelezea sana sana nafasi ya content producers ama CP katika ule mzunguko mzima wa thamani kwenye televisheni, na walikazia sana kusema kwamba tunahitaji content producers kwa sababu content producer ndio anatakiwa kumlisha huyu content service provider CSP. Sasa pale walichokifanya wao kilikuwa ni kutengeneza mfumo. Ule mfumo unaheshimiwa vipi sasa Na wazalishaji wa vipindi vya television kama independent, watayarishaji wa kujitegemea hawa independent producers ama content producers na wale wanaorusha matangazo ni swala lingine. Lakini changamoto kubwa iliyoko hapa ni gharama zile zile. Hiyo hiyo gharama ambayo televisheni yenyewe kama televisheni ilikuwa ina incur kutengeneza kipindi, ndio gharama hiyo hiyo huyu content producer ana incur kutengeneza kipindi. Kwa hiyo na yeye pia anapata changamoto ya kutengeneza kitu ambacho kina thamani, kwa sababu anahitaji kuwekeza pesa nyingi kuweza kumwezesha kuzalisha kile kipindi. Akikileta sasa kwa CSP hapa, shida inakuwa makubaliano kwamba nakuuziaje.
Ndio hapo inapoanzia
Kwa hiyo CSP sasa anafanyaje? Anaenda anachukua vipindi ama television zinachukua vipindi kutoka nje ambavyo mara nyingi vinakuwa vimezalishwa kwa wingi, kwa sababu wale wana soko kubwa na vimesambazwa katika televisions nyingi. Kwa hiyo wale wanaweza kurecoup ile investment yao kwa sababu hawampelekee mtu mmoja ama hawamuuzii television moja, wanauza zaidi ya television moja, wanaziuzia zaidi ya television moja. Kwa hiyo ile inamfanya anaweza kurecoup ile investment. Sasa kwa huyu local producer ama local content producer hana ujanja, yeye akitengeneza kile kipindi anataka kumpa kwanza exclusive rights yule anatakiwa kurusha. Kwa hiyo ina maana ana mteja huyu mmoja, inampa shida.
mmoja.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huu mfumo inabidi upitiwe upya na ikiwezekana sasa zitafutwe namna za kuwawezesha hawa content producers kuendelea kuzalisha vipindi.
Sawa.
Subsidies, funding inaweza ikasaidia.
Ni mjadala mpana ambao unahitaji muda zaidi kulizungumzia, na hususan unapokuja kwenye hawa content producers, kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna wakati mwingine hata vipindi, ubora wa vipindi vinavyokuja na vyenyewe vinakuja sivyo ndivyo inavyotakiwa au labda televisheni inavyotaka ile content itengenezwe.
Naam. Yes. Yeah. Ndio. Sawa sawa.
Tuna mjadala mpana sana. Hebu tuzungumzie swala la maadili ambalo umeligusia hapo awali.
Maadili ni mimi wakati mwingine nasemaga ni swala ambalo halina, huwezi ukalijengea kanuni ambazo ni za moja kwa moja. Jamii inabadilika sana, tamaduni zinabadilika sana. Ukiangalia swala la maudhui kama ambavyo tunataka tulizungumzie leo hii, sivyo ambavyo ulikuwa unazungumziwa jana na juzi. Sasa I mean maadili. Ukizama kwa undani leo hii ni rahisi sana kupoint fingers kwenye televisheni nyingi na kusema kwamba wanakiuka maadili, hawaendi sambamba na maadili ambavyo yanatakiwa kuwa ama ambavyo tumeyaweka katika taifa letu. Lakini sisi kama taifa ni swala ambalo tumekubaliana kwamba maadili yetu yanakwenda hivi. Na baada ya kukubaliana, kuna watu kwa sheria kabisa tuliwapa mamlaka ya kuyasimamia hayo maadili. Si tuko sasa
Lakini tuko wote, lakini unajua inaponipa changamoto ni pale ambapo wale tunaowalisha pengine wanataka nini, labda hapo ndio tuzungumzie hapo.
wanataka nini? Sasa tukirudi kwenye ndio maana nilikuwa naenda hapo kwamba hawa ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia wanapoamua ama wanapoambiwa kwamba sasa wana jukumu la kusimamia, wanasimamia kitu gani kwa wakati gani? Kwa mfano, leo hii sheria ambazo zinatumika na kanuni ambazo zinatumika kusimamia hayo maadili, umeelewa? Ni sheria ambazo zimetungwa miaka 10 ama 15 nyuma. Maisha yamebadilika, Watanzania wamebadilika, utamaduni ni tofauti kabisa wa leo hii, ni tofauti na utamaduni wa jana ama juzi. Leo hii umeona unamkaba vipi huyu mzalishaji wa vipindi ambaye anaona jamii yake inachokihitaji ni kile wanachompa yeye.
Kizazi cha .com.
Umeelewa?
Sasa muda sio rafiki kwa kweli. Naona kiongozi wangu wa kipindi ananiambia kwamba ni hale hale mara moja, ni fasta fasta anasema.
Sawa.
Nini mtazamo wako, nini neno lako la mwisho kuhusiana na hili sasa, kuhusiana na swala zima la maudhui tukiwa tunaadhimisha siku ya televisheni pamoja na maadili kwa ujumla, kwa kifupi sana?
Well, kwa kifupi naweza nikasema kwamba kwanza nipongeze TV1 kwanza kuweza kutambua siku hii. Ni miaka 20, takriban 20 inasherehekewa duniani, lakini nadhani kwa Tanzania ni kwa udogo sana, hatuwahi kuisherehekea kama hivi. Na pili, television inaendelea kuwa ni chombo ambacho kina falsafa ya uwazi na kuonyesha yale ambayo yanaendelea katika jamii. Tukipe kipaumbele. Lakini wakati tunakipa kipaumbele, tunapojenga kanuni na taratibu zetu, tuzisimamie. Zile kanuni ndio ambazo zinaweza zikasaidia leo hii masuala ya maadili yazingatiwe kwenye television zetu. Vinginevyo haiwezi yakazingatiwa iwapo hakuna watu ambao wanakazia ama wanasimamia kwa ukaribu. Kwa hiyo watu wenye mamlaka Wasimamie matangazo ya televisheni yanavyorushwa na kile kinachorushwa, na pia wapitie upya mara kwa mara zile kanuni, kwa sababu jamii inabadilika.
Tunarusha vituo vya televisheni vinarusha kwa mahitaji ya wananchi au wananchi tunawapa kile wanachokihitaji wao?
Vituo ambavyo ni vya kibiashara mara nyingi vinarusha kwa kufuata mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo kwa sababu wao wanalenga kutengeneza pesa, wao wanawapa watazamaji kile wanachotaka. Wakiwa wanawapa kile wanachokitaka, hawa watazamaji wakati mwingine hawajui kipi kizuri na kipi kibaya. Wao wanasema, yani ukiangalia jamii yetu ilivyo ni kwamba kuna changamoto kwenye kuchambua hilo.
Una uhakika? Watazamaji wa .com. Haya. Basi sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kweli Issa Mbura, nakushukuru sana kwa kuweza kufika na kuweza kutoa maoni yako haya ambayo umezungumza na kwa hakika nadhani mtazamaji wangu hapa atakuwa ameng'amua yale yote ambayo umeweza kuyazungumza.
Sawa sawa.
Shukran sana. Tukiwa tunazungumzia leo siku ya televisheni duniani, je, maudhui yanafuatwa ipasavyo? Nikushukuru sana ndugu yangu.
Nakushukuru pia.
Naam, nasema mtazamaji, asante kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki.
Asante sana.
Endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Katika Twitter ukurasa wetu ni @Mawazopevu, au unaweza ukanitweet mimi mwenyewe @Mukhsin Mambo, tuweze kuendeleza mjadala huu. Nasema asante dada Halima Kingu pamoja naye Sam Zebedayo. Mimi ni Mukhsin Mambo, kwa heri kwa sasa.